One, two. Hallelujah.
Sijawasha.
Tawala, Bwana tawala, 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 Bwana tawala. Bwana Yesu, tawala, tawala Bwana, tawala Bwana, tawala, Bwana tawala, tawala Bwana, Bwana wa mabwana, tawala, Bwana tawala, tawala Bwana, Bwana wa mabwana, Yesu tawala, Bwana tawala, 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 Bwana tawala. Yesu wangu, kwenye ibada zetu, Bwana tawala, tawala Bwana, tawala Bwana, tawala. Ongoza Bwana, ongoza Bwana, ongoza Bwana, tawala Bwana, tawala Bwana, tawala, Bwana tawala, tawala Bwana, tawala Bwana, tawala, Bwana tawala, tawala Bwana, tawala Bwana, tawala, tawala Bwana, Yesu wangu, tawala. Mfalme wa amani, ninasema ni asante ni kwa ajili ya wema wako asubuhi. Ninasema ni asante mfalme wa amani, kwa maana hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Ninakuomba ukachukua usukani katika anga ya kanisa asubuhi ya leo. Mfalme wa amani, ninaalika neema yako katika ibada ya siku ya leo. Ninaomba Bwana ukachukua usukani, nikishuka chini ya miguu yako nikiomba msamaha na utakasa wa moyo wangu asubuhi ya leo, nikitubu kila dhambi na makosa ambayo ninaweza kuwa nimetenda kinyume na mapenzi yako asubuhi ya leo. Inaweza kuwa nilifikiria kwa mawazo yangu Bwana, nikatenda kinyume na mapenzi yako. Inaweza kuwa niliona na macho yangu mfalme wa amani, nikakosa Jehova Nisi zako asubuhi ya leo, nikiomba utakaso wako ndani ya moyo wangu, nikiomba utakaso wako asubuhi ya leo ndani ya moyo wangu na akili zangu Baba, ninakuomba ukachukua usukani Bwana Yesu, ukachukua usukani asubuhi ya leo, ni wewe ninakungoja ukatawale katika madhabahu yako siku ya leo, ni wewe tunakungoja ukatawale, kwa maana hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Ukachukua usukani Jehova Nisi.
Tunasema ni wewe Jehova.
Ninaleta majeshi ya mbingu na upatu wa mbingu siku ya leo. Nimekatana na kila roho yote ya kung'ang'ana katika ibada. Nimekatana na kila roho yote Bwana Yesu ya kuvuta nyuma na kupatia roho ya Kwa asubuhi ya leo, hakika sijaona mtenda miujiza kama wewe, sijaona anayeweza ponya magonjwa hata ambayo hayana tiba kama wewe, sijaona Mungu anayeweza rejesha hata amani iliyopotea kama wewe, sijaona Mungu anayeweza inua wale ambao waliodharauliwa na akaweka mahali pa juu kama wewe, sijaona mtenda miujiza kama wewe. Ni nani awezaye tenda kama sio wewe Bwana Yesu? Ni nani awezaye rejesha amani? Ni nani awezaye rejesha hata furaha iliyopotea? Ni nani awezaye akatupa fedha kama sio wewe? Ni nani awezaye akatenda mambo ambayo hata wazazi hawawezi tenda, hata marafiki hawawezi fanya, hata watu wa ulimwengu hawawezi tenda? Wewe ni zaidi ya mawazo yangu, wewe ni zaidi ya wazazi. Ninasema ni asante asubuhi ya leo kwa kunipenda zaidi ya wazazi. Ninasema ni asante Mfalme wa amani kwa kunipenda zaidi ya marafiki zangu, maana pale ambapo waliponiacha wakabaki wakinisema, ndipo wewe uliponichukulia na ukaniambia nikuite Baba, maana neno lako linasema ya kwamba ulinikuta katika damu yako na kuzaliwa kwako hakuna jicho ambalo lililonihurumia Bwana Yesu, lakini wewe na upendo wako, lakini wewe na huruma zako, lakini wewe na rehema zako, hakika wengine wetu hatukustahili, wengine wetu hatukufai neema, wengine wetu hatukustahili hizi heshima, lakini ni kwa huruma zako Bwana Yesu, lakini ni kwa upendo wako Bwana Yesu, lakini ni kwa rehema zako Adonai. Hakika kama sio wewe hatungelikuwa mahali tulipo. Maadui zetu waliwaza tulikuwa tumeisha, wakasema mabaya Bwana Yesu na sasa na maisha yetu imeishia shago, lakini ulikuwa na mipango mizuri ya maisha yetu, lakini kumbe wewe Adonai wana mipango mizuri. Chukua nafasi ya ambia Adonai, kwa maana amekulinda, amekuongoza na amekusaidia asubuhi ya leo. Kuna wengi ambao na wanatamani kukuwa mahali ambapo ulipo. Usione ni kwa kawaida tu, usione ni kwa nguvu zako, usione ni kwa neema, kwa pesa zako, usione ni mambo ya kawaida. Songa tu mbele wewe, utamwambia tu ni asante. Hakika na mmoja ambaye anaweza akatenda zaidi ambavyo wazazi wako na wanaweza wakatenda. Mwambie tu Bwana ni asante asubuhi ya leo. Mwambie tu Bwana ni asante. Usinyamaze mbele uwepo wa Bwana. Masaa ndiyo ya kusongea mbele uwepo wa Bwana. Masaa ndiyo ya kusongea mbele ya Bwana. Hakika leo ni siku ya Sunday, lakini angalia hapa nchini yetu ya Kenya, makanisa mengi siku ya leo yanamwabudu Bwana na watu wengi, more millions of people they are going before their God, wakimwambia Bwana, unahitaji tukuone katika hii hali, nahitaji nikuone katika hii hali. Usiwache nyuma mpendwa, leo ni siku ya kumwabudu Bwana. Songea tu mbele uwepo wa Bwana. Ni kipindi ambacho ni cha maombi. Songea tu uwepo wa Bwana. Songea tu mbele uwepo wa Bwana. Songea tu mbele uwepo wa Bwana. Yeye angalie uzuri wa sura, yeye angalie mavazi, angalia tumeingia hapa tumevaa smart ama hujavaa smart. Yeye huwa habagui, yeye angalii pesa na mambo yake hahitaji connections ati ndio umuone. Songea tu mbele uwepo wa Bwana. Maandiko inasema hakuna yule mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12 akabandikwa majina ya aibu, akabandikwa na majina ambayo hata mtu hawezi akataja, akakuwa ametengwa na watu wa familia. Hakuna mtu ambaye aliweza kuelewa. Maandiko inasema akatumia na mali zake zote kwa waganga na waombezi wa kila aina, lakini hakuweza saidika. Lakini alijua ipo siri katika kugusa pindo la Yesu. Unaweza kugusa pindo la Yesu siku ya leo kwa maneno yako tu, kwa maneno yako tu, kwa maneno yako tu. Usijidharau, usijidharau mpendwa.
Wewe Yesu, wastahili kuabudiwa, wastahili, wastahili,
Hakuna jambo gumu kwako Jehova, yote unajua unaweza yote Baba. Unasema tukikaa ndani yako Baba, utakaa ndani yetu Jehova.
wastahili ewe Yesu, wastahili kuabudiwa, wastahili,
Tuombe chochote tutakwacho Baba, Jehova, Jehova. Naomba neema na
wastahili kuabudiwa, wastahili ewe Yesu, wastahili kuabudiwa, wastahili, wastahili Bwana,
asubuhi ya leo usitupite Jehova, usitupite Baba, tuko mbele zako Baba, tunakuomba Baba, asubuhi ya leo Baba,
wastahili
Baba, kwa kuwa wewe ni Baba, hakuna kama wewe Jehova, kama wewe mweza wa ni wewe Baba unaweza, hakuna kama wewe Jehova.
kuabudiwa, wastahili ewe Yesu, wastahili kuabudiwa, wastahili,
Tunakuinua Baba, tunasema ni wewe tawala Baba kwa kweli Jehova, unastahili kupewa sifa na heshima Baba, yote ni wewe tunakuinua Baba,
wastahili kuabudiwa, wastahili ewe Yesu, wastahili kuabudiwa, wastahili,
Tawala kwa kila mmoja Baba, tenda mapenzi yako kwa ajili ya mioyo yetu Baba, timiza ahadi zako kwetu Baba, kwa kuwa unasema lazima utatimiza Jehova, timiza kila ahadi zote ulizotuahidi Baba, kwa kuwa wewe ni mweza, unaweza, hakuna kama wewe Jehova.
wastahili kuabudiwa, wastahili ewe Yesu, wastahili kuabudiwa.
Tutangulia katika safari Baba, kwa maana hatuwezi bila wewe Jehova. Wewe ni mweza, unaweza yote Baba. Unasema kuna jambo lililo ngumu kwako Jehova. Tuko mbele zako Jehova, tunajua unayaweza yote Jehova, unayaweza yote Jehova. Tunakuhitaji Baba, tunakuita Mungu wa rehema, ukatutembelee siku ya leo Baba, ukaponye mioyo yetu Jehova, kwa kuwa wewe ni Mungu, hakuna kama wewe Jehova. Tuseme nini mbele zako Jehova, ila kusema ni asante kwa yote Baba. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu, asante kwa maana wewe ni mweza. Tunakushukuru kwa yote Baba, tukisema ni wewe, ni wewe msaada wetu Baba, ni wewe tegemeo letu Baba, hatuna mwingine Jehova, ila ni wewe unayeweza yote Baba. Tawala Baba mioyo yetu Baba,
Tusaidie Bwana, haleluya.
kwa kweli Baba, ni wewe Jehova,
Tusaidie Bwana, amina.
tusaidie kwa yote, tusaidie kwa kila jambo Baba,
Tusaidie Bwana, haleluya.
Jehova, tawala kwa wote
Tusaidie Bwana, amina.
kwa kila mmoja Jehova, asante
Tusaidie Bwana,
kwa asubuhi Baba umekuja. Asante kwa Jehova, asante kwa kila mmoja atakayeingia Jehova, jinsi tumeingia Baba,
tusaidie Bwana, amina. Tusaidie Bwana, haleluya.
usitupite Jehova, usitupite Jehova, usitupite Bwana, usitupite kwa kuwa wewe ni msaada wetu.
Tusaidie Bwana, amina.
Tunakuita Baba, usitupite, wewe ni Mungu kwetu, usitupite
Tusaidie Bwana, tusaidie Bwana,
na kibali chako, nguvu zako na uwezo wako Baba,
tusaidie Bwana, haleluya.
nasi Jehova, unaweza
Tusaidie Bwana,
Jehova, tusaidie kwa maana hatuwezi bila wewe Baba, tunashindwa Jehova,
tusaidie Bwana, haleluya. Tusaidie Bwana,
Baba, tusaidie katika safari Baba, milima na mabonde katika safari Baba,
rehema zako Bwana, haleluya. Rehema zako Bwana, amina.
tushike mkono wako mkono wenye nguvu, hata Baba katawala Baba, kwa kuwa wewe ni Mungu.
Tusaidie Bwana.
Tusaidie kwa ibada Jehova, saidia watumishi wako Baba, saidia wamama na wazee Jehova, tusaidie zote, tuko mbele zako Jehova.
Tuko mbele zako siku ya leo Bwana Yesu, tukiomba ukaweze kutusaidia.
Tunasema unaweza Baba, unaweza Jehova, unaweza
Tuko mbele zako na mioyo ambazo zimeinama mbele zako Baba, tukiomba ukaweze kutusaidia, ukatusaidia asubuhi ya leo, tusitoke jinsi tulivyoingia, tusitoke jinsi tulivyoingia. Tunaomba Bwana tukatoke na utofauti, tukatoke na utofauti Adonai, tukatoke na utofauti wa mioyo yetu, tukatoke na utofauti mfalme wa amani. Kuna wale ambao Jehova Nisi wanakulilia ni kwa ajili ya kazi zao, kuna wale ambao Daddy wanakulilia ni kwa ajili ya ndoa zao, kuna yule ambaye ameingia hapa amekata magari kama Yesu, lakini Adonai tunakuomba ukaweke roho ya utofauti ndani ya mioyo yetu siku ya leo, katika jina la Yesu.
Yetu, unaweza geuza situation ya maisha yetu, ukatuweka viwango vingine. Siku ya leo, Mfalme wa amani, ninaamini ya kwamba unaweza tenda, ninaamini Jehova Nisi unaweza tenda, naamini Mfalme wa amani unaweza tenda, ninaamini Adonai unaweza tenda yale ambayo ni magumu kwa maisha yangu, ninaamini wewe unaweza tenda. Mwisho wa mawazo yangu ndio mwanzo wako Bwana, mwisho wa fikira zangu ndio mwanzo wako. Ninakuomba ukachukua hatua ya kwanza, ukawe nguzo katika maisha yangu. Maandiko yako inasema ya kwamba na wana wa Israeli ukawekea nguzo, asubuhi ikawa wingu ikawazuia, wala jua haikuwachoma, na usiku ikageuka ikawa wingu la moto ikawamulikia wakaona. Ninaomba Mfalme wa amani, ukaweke nguzo katika huduma yangu, ukaweke nguzo katika maisha yangu, ukaweke nguzo siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Songea tu mbele uwepo wa Bwana, songea tu mbele uwepo wa Bwana, mwambie Bwana akakuonekanie, usinyamaze mbele uwepo wa Bwana. Kuna yule ambaye yeye haangalii mwili, maandiko inasema na Mungu akamwambia Sauli aende ndani ya nyumba ya Jese, maana uko ameandaa mtumishi wake, uko ameandaa mfalme. Na Samueli alipoenda akafika, akaona na watoto wa Jese wa kwanza alipoangalia vile ambavyo ako na macho na ako na uzuri wa sura, akasema hakika huyu amechagua, hakika huyu ndio Mungu amechagua, akaongoza Israeli. Lakini Bwana akamwambia Samueli, vile ambavyo mnavyotazama mwili na mnaangalia nje, sivyo vile ambavyo mimi Mungu navyotazama. Bwana anaanza na moyo wako, ukinyenyekea moyo wako mbele yake anaweza kukuhudumia, anaweza kukufikia mahali ulipo. Kazi yako ni kuamini tu, kazi yako ni kuamini tu, kazi yako ni kuamini tu. Songea tu mbele uwepo wa Bwana. Sisi wana wako tuko mbele zako, angalia Bwana. Sisi wana wako tuko mbele zako, angalia Bwana. Sisi wana wako tuko mbele zako, angalia Bwana. Nimeleta na mizigo yangu, nisaidie. Nimetoka na maisha ya aibu, nisaidie. Oh, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana. Sisi wana wako tuko mbele zako, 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 angalia Bwana. Biashara zetu hazisongi, utusaidie. Huduma yetu ilikwama, utusaidie. Oh, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, oh, angalia Bwana, Yesu angalia Bwana, oh, angalia Bwana, Yesu angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, oh, angalia Bwana, Msamaha. Angalia Bwana, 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 angalia Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, Yesu. Ni wewe mwenye neema, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe, ninakuamini, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, ninakungoja, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, Yesu, ni wewe, ni wewe, unitawala, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, Yesu, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, mwenye neema, mwenye huruma, mwenye upendo, ni wewe Bwana, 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 ni wewe Bwana. Katikati ya miungu kuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Katikati ya miungu kuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Nimetafuta na sijaona Mungu kama wewe. Nimetembea lakini sijaona Mungu kama wewe. Kwa moyo wangu nimekuja, kuna kama wewe. Maisha yangu nimetafuta, kuna kama wewe. Kama wewe Bwana, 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 aliye na upendo kama wewe, Mungu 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 kama wewe, kama wewe Bwana, Mungu kama wewe, kama wewe, Yesu kama wewe, mwenye huruma kama wewe, nani Bwana anayeweza na kurejesha iliyopotea? Mungu kama wewe, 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 Mungu kama wewe. Ni wa neema, Yesu ni wa neema kubwa. Ni wa neema, ni wa neema, Bwana Yesu ni wa neema kubwa. Huyu Yesu ni wa neema, ni wa upendo. Bwana Yesu ni wa upendo. Bwana Yesu ni wa neema. Ni wa neema Bwana, huyu Yesu ni wa neema kubwa. Huyu Yesu ni wa neema, ni wa neema Bwana, kwa kweli ni wa neema kubwa. Mwambie Bwana tu ni wa neema. Asubuhi ya leo mwambie tu ni wa neema. Hakika wengine wote hatukustahili. Nikitafakari mahali ambapo alinitoa, nikifikiria mahali ambapo Bwana aliniokota nikiwa nimeishi, hakika sikustahili. Ni kwa neema yako Adonai, ni kwa upendo wako Mfalme wa amani. Kukaa kwangu ni kwa neema, kuishi kwangu ni kwa neema yako Bwana Yesu. Ndio maana niko chini ya miguu yako. Jehova Nisi, nikisema hakika ni wewe, sio kwa akili zangu, sio kwa pesa ya wazazi wangu, sio kwa nguvu zangu Bwana Yesu, sio kwa akili zangu, hakika ni kwa neema yako. Hakika sikustahili heshima, hakika sikustahili yale yote ulionitendea Bwana Yesu. Hesabu ya Bwana Yesu ya binadamu ilikuwa niishie nyumbani, ilikuwa niende nilipie watu zangu, lakini hesabu yako Bwana Yesu ilikuwa ni kuwa mtu bora, ilikuwa ni uniinue. Ni asante Mfalme wa amani, ni asante kwa upendo wako, ni asante Jehova Nisi. Neno lako linasema ya kwamba ulikuwa katika jangwa ambalo linatesa Bwana Yesu, na ukanizingira na ukanihifadhi kama mboni ya jicho lako. Ni asante Mfalme wa amani, niko chini ya miguu yako Baba, niko chini ya miguu yako asubuhi, niko chini ya miguu yako Baba, nikisema hakika unastahili heshima. Moyo wangu nimenyenyekeza mbele zako, moyo wangu nimenyenyekeza mbele zako. Hakika mwenye huruma ni wewe, mwenye upendo ni wewe, mwenye urejesho ni wewe, anayeweza nipa nafasi ya pili ni wewe, ambaye hajawahi choka na mimi ni wewe, ambaye hajawahi niacha wakati wa shida. Hakika ni wewe Mfalme wa amani. Hata wakati ambapo familia yangu iliteswa, Bwana wewe haukuniwacha, Bwana wewe hukuniwacha nifie jangwani, Bwana wewe hukuniwacha. Ni asante kwa upendo huo Baba, ni asante kwa neema hiyo Baba, ni asante kwa upendo huo. Hakika nikulipe na nini? Ni nini ambayo Bwana Yesu naweza nikakupa? Ni kwa sababu ya neema hii, ni kwa sababu ya upendo huu, ni kwa sababu ya afya hii. Ni asante kwa ufalme wa amani, ni asante kwa Nabii, ni asante mfalme wa amani. Moyo wangu umejawa na huruma, moyo wangu umejawa na upendo mbele zako, moyo wangu umejawa na furaha kwa sababu ya yale ambayo umezidi kutenda katika maisha yangu. Mwambie tu Bwana ni asante, mwambie tu Bwana ni asante, mwambie tu Bwana ni asante. Ni kwa neema yako wengine wote hamkustahili, ni kwa neema yako wengine wote hatukufaa mahali ambapo tulipo siku ya leo. Mwambie tu Bwana ni asante, Ni moto. Akisema Bwana, natamani nife tu, natamani nife tu, shida hii imekuwa mingi, maumivu haya yamekuwa mengi, shida ya kugonga imekuwa mingi. Bwana Yesu, lakini ukamwambia amke kule na maana safari ni ndefu, maana safari ni ndefu. Unaweza kuuliza mlango wa familia, lakini kuna mmoja ambaye hawezi kupinga. Unaweza kunenewa labda marafiki zako, lakini kuna mmoja hawezi kukunenea kwa ubaya.
Songa mbele. Sogea mbele. Songa mbele. Soma kiti cha kwanza, cha pili. Nataka Yesu akakutendee kitu. Baba ni wa rehema kubwa, wa rehema kubwa. Baba ni wa neema kubwa, ni wa neema, Baba ni wa neema kubwa, ni wa neema, Baba ni wa neema kubwa, ni wa neema, Baba ni wa neema kubwa, ni wewe, wewe Bwana, ni wewe, wewe Bwana, ni wewe, wewe Bwana, ni wewe, wewe Bwana, ni wewe, wewe Baba, ni wewe, wewe Baba, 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 ni wewe, wewe Baba, ni wewe, wewe Baba, ni wewe, tuabudu ni wewe, wewe Baba, ni wewe Baba, wewe Baba, ni wewe Baba, ni wewe Baba.
Ni wewe Baba, ni wewe Baba, ni wewe Masia, tunakuabudu. Ni wewe Baba, ni wewe Baba, ni wewe Baba. Thank you. Shika mkono wa mwenzako tukamshukuru Bwana. Haleluya. Bwana Yesu na apewe sifa. Haleluya. Salimia mtu mwambie karibu kwa ibada yetu. Ibada imejaa neema. Bwana Yesu na apewe sifa. Naomba niwafundishe kidogo. Na kutoka hapo tutaenda kuwa tunajiandaa kwa sababu ya ibada yetu ambao tuko nayo. Bwana Yesu na apewe sifa. Na ninaamini ya kwamba Kristo ni mwema, anaweza. Haleluya. Na atatenda makubwa. Amen. Najua anaweza na anaweza akatenda maajabu. Don't worry about your friend. Amen. Angalia mwenzako mwambie usijali kwa sababu ya mwenzako. Atakuja tu. Kanobo kiongea. Salimia mtu mwambie ama kukuja mwingine. Sio lazima yeye. Haleluya. Mbingu si yao. Halo? Salimia mtu mwambie mbingu si ya kwenyu. Mbingu ni ya baba yako. Angalia mtu mwambie mbingu iko na mwenyewe. Na mwenyewe ndiye ametuita. Bwana Yesu na apewe sifa. Kwanza, kukiwa na njaa, kukiwa hakuna, hiyo yote tunashukuru Bwana kwa sababu yeye ni mwaminifu. Haleluya. Asifiwe Yesu. Halo.
No.
Salimia mtu mwambie tunaenda. Basi naomba nikaribishe mama, maana ame qualify kufika mapema, atusalimie na atuombee tuanze ibada. Kulikuwa na mchezo mingi ukianza, ilikuwa mnaenda hivi, mwingine anaenda hivi. Saitani alikuwa anasikia hivyo. Nataka nimkaribishe mama atusalimie, iweke hii kitu sawa. Hata kama sichesi nitakuwa na iseti naiweka, ikifikia masaa yake ninaishika mahali. Amen. Yesu anatukuka. Tuliibaia hapa. Yeah. Haleluya. Salimia mwenzako mwambie tunaenda.
Tunaenda.
Amen.
Amen.
Karibu mama yetu. Tukaribishe mama na makofi. Kama unampenda, kama umpendi shauri yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Si wako ni wangu. Si wetu ni wangu. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. So umpende usimpende shauri yako. Karibu mama, makofi kwa wapi ya mama? Yeah. Yeah. 1 2 3. Ati kuna mtu alisema atakuja hii kanisa aone kama tutaendelea.
Amen.
Kwa nini ya mamako? Watu wanakuanga wanawasimu. Hii mlongo nimeona mambo.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Asifiwe tena. Ni wakati mwema, namshukuru Bwana. Asubuhi njema amenipa. Ninasema ni kwa neema na kibali chake. Kwa maana ingekuwa ni nguvu zangu singeweza, bali ni kwa ukuu wake. Ameniamsha nikiwa mzima, tuko wazima pamoja na nyumba yangu. Pia nyinyi naona kila mmoja ako mzima, hakuna mmoja nimesikia amelazwa ama mgonjwa. Tunamshukuru Bwana kwa Maana anasema tumshukuru kwa yote. Kila jambo linapokuja anasema tumshukuru, kwa maana mengine huwa ni mtihani, anakupima. Amen. Niko mzima, nimeokoka. Yesu ni mwema kwa ajili ya moyo wangu. Namshukuru kwa ukuu wake na wema wake, kwa kunilinda na kuniongoza na kunifikisha hapo. Nasema ni yeye. Mbarikiwe. Shikilia mkono wa mwenzako, tukushukuru kwa ibada. Ni asante Jehova kwa wema wako na ukuu wako Jehova. Tuko mbele zako asubuhi njema umetupa Mungu wa rehema. Tunasema ni asante kwa hapo tumefika Mungu wa rehema. Tunajua ni kwa nguvu na uwezo wako Jehova. Ingekuwa ni nguvu zetu hatungeweza Jehova, bali ni ukuu wako na wema wako Jehova. Pokea sifa na utukufu Jehova, kwa maana wastahili Jehova. Nasema ni asante kwa kila mmoja ameingia Mungu wa rehema. Tusamee, tutakase Baba, kwa maana tustahili mbele ya macho yako Baba. Unasema dakika kwenda ingine tunatenda dhambi Jehova. Samea kila mmoja ameingia ndani ya nyumba lako Jehova, ili ukaweze kutubariki Jehova. Kwa maana unasema tuingiapo Baba utatubariki Jehova. Baraka zako zikapate kuwa juu yetu Baba, kwa kuwa wewe ni Mungu, hakuna kama wewe Jehova. Nasema ni asante kwa kila mmoja ameingia Baba. Nasema ni asante kwa wale wako njiani Jehova. Asante kwa kila mmoja atakayeingia siku ya leo Baba. Ukatubariki Baba, ukatuinue Jehova, kwa kuwa wewe ni Mungu. Ukatimize ahadi zako kwetu Baba, kwa kuwa wewe ni Mungu. Hakuna kama wewe Jehova. Unasema hakuna jambo lililo ngumu kwako Jehova. Tunajua yote kwako yawezekana Jehova. Hata kwa yale tunaona magumu na mazito Jehova, tunajua wewe unaweza Mungu wa rehema. Na kushukuru kwa kila mmoja Mungu wa Israeli. Nasema ni asante kwa ajili ya ibada ya siku ya leo Baba. Wacha Baba ukatawala ukaitwe Baba, kwa kuwa wewe ni Mungu. Hakuna mwingine ila ni wewe Jehova. Tunakuinua Baba, tunakuabudu Jehova, tukisema ni wewe kwa ajili yetu Jehova. Pokea sifa na utukufu Baba, kwa maana wastahili Jehova. Kuendapo na kuendelea katika ushirika Baba, ukatuongoze Baba, kwa maana unasema wewe ndiye kiongozi kwa ajili yetu Baba. Bila wewe hatuwezi Mungu wa rehema. Tawala kwa ibada Jehova, kwa kuwa wewe ni Mungu. Tunakanusha kila hali zote kinyume na ibada ya siku ya leo Baba, kwa jina lako takatifu Mungu wa rehema. Tunaliita jina lako lenye uwezo na mamlaka Baba, jina lenye uwezo kuliko majina yote Baba. Ukatende mapenzi yako Jehova, kwa kuwa wewe ni Mungu, hakuna kama wewe Jehova. Tuendapo na kuendelea na wewe Jehova, ukatuongoze Baba, kwa kuwa wewe ni Mungu. Na tuonapo mwisho ibada tukiwa pamoja na wewe Jehova, tutakuinua Baba, tutakubariki. Na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na hata kuamini. Amen.
Basi naomba tuende tukainamishe nyuso zetu chini, tuabudu kidogo tu, dakika moja, alafu tuingie kwa mafundisho. Inamisha uso wako chini. Wale wanakaa mbali tafadhali. Tafadhali tuwache nikuite tafadhali saa hii. Tafadhali nakuomba tu kwa heshima ya Mungu. Kama unajua umekuja hapa, nikwambie kitu vile Mungu amesema usiku, maana wewe ulikuwa umelala. Mimi ndio nilikuwa nimeamka. Sasa kama umekuja nikwambie kuwa mtu wa kutii na kunyenyekea. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Tunataka kwenda kumwabudu kidogo tu, alafu tuingie kwa mafundisho. Nisikie mzuri vile baba yetu anasikianga Kenya One. Yeah. Karike Mondo.
Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, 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 ni wewe Bwana. Nikikumbuka maisha yangu ya pale mwanzo, nikikumbuka maisha yangu ya mwanzo wa wokovu, nikikumbuka mambo yale nilipitia, nikikumbuka kukataliwa nilikataliwa, nikikumbuka siku ile sina chakula, nikikumbuka siku ile nimekaliwa, ilikuwa mwisho wangu, ila lela lela langu lela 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 la la lela la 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 la. Mwambie Bwana Yesu akusaidie. Mwambie Bwana Yesu akusaidie tu. Mwambie Baba akusaidie. Mwambie Bwana kama kuna kitu kinaweza kusababisha ibada watu wakibarikiwa usibarikiwe. Mwambie Bwana akuondolee. Iwe ni kikwazo, iwe ni nini. Sisi ni wanadamu. Baba tusamehe. Sisi ni wanadamu. Shika mtu, shika mkono wa mtu, mwambie msamaha. Nasikia wengine hata mtu hajatubu, hajatubu vile ameingia. Mwambie Bwana msamehe dada yangu, msamehe baba yangu, msamehe mama yangu.
Damu ya Yesu inatosha, damu ya Yesu inatosha, damu ya Yesu inatosha, damu ya Yesu inatosha, inatosha, damu ya Yesu inatosha, damu ya Yesu inatosha, damu ya Yesu inatosha. Unatosha Baba, unatosha Jehova, wewe ndiwe Baba, unatosha Baba, ni wewe Baba unatosha, ni wewe Baba, hakuna kama wewe Baba, hakuna kama Israeli, tuko mbele zako Baba, ni wewe Jehova, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe ni Baba,
Wewe funga macho yako, mwambie mwenzako msamaha.
hakika Baba, Yesu, msamaha wako Baba, tusamehe Baba, tusamehe Jehova, msamaha wako Jehova, hakika tusamehe Baba, jinsi tumeingia Baba, msamaha wako Baba, msamaha wako, msamaha
Pray. Somebody pray. Mwambie Bwana, samehe huyu, samehe huyu, samehe. Mwambie Bwana amsamehe. Mwambie Baba amsamehe.
msamaha wako Baba,
Oh,